Ili neno likawe afya katikati ya maisha yako. Ili neno ukalithibitishe kwa macho ya damu na nyama. Ili neno ukalione wewe mwenyewe likithibitika. Wewe mbona umevaa rozari mbili mbili tatu tatu? Hii ulipewa na nani? Eh? Ulipewa na padri. Na hii ya kwako ulitoa wapi? Ulinunua kanisani. Alipewa na padri, hii alinunua kanisani. Yeye mwenyewe akavaa mbili. Lakini sasa rehema ndio inaweza kumngoa huyu mtu. Maana naona kako kanapika, kanawapikia wachawi wako uchi. Haka. Si unaona? Wewe. Kanawapikia wachawi. Rozari anayo na ameivaa. Tena sio moja ngapi? Ila ni mpishi wa wachawi. Na tena waga anasafiri huyu. Anakwenda mikoani. Yaani kazi yake ni kupika. Ila yuko kwenye mti na huo mti umeandikwa jina la mkoa. Kamata kwenye utosi pale. Si unaona? Wai hapo na ushajua. Hapana. Sasa tumwache aendelee kuwa mpishi au tumtoe kuupishi kule? Tumwachishe kazi hiyo, si ndio? Tumfukuze hiyo kazi, si ndio? Tumbadilishie, si ndio? Na iwe hivyo. Na wewe Mungu akukubadilishia, akutoe kwenye roho ya uharibifu, akuingize kwenye ushindi kwa jina la Yesu. Say amen. Huyo mtoto naye ni hao hao. Hebu ndio, mbona anakataa tena? Eti ni hao hao. Unawajua huyu mama naye. Eti utafikiri anawajua. Eti ni hao hao. Hao wanaweza wakawa hao hao kweli. Eh bwana. Si unaona? Hao watoto wanaishi na nani? Watoto hao wanaishi na nani? We nani yao? We bibi yao? Eh. Wapi wewe unaishi? Tanga. Umetokea Tanga.
Anaishi Babati.
Wanakumbuka point nimeongea nini? Tayari ngoma imeisha. Sema amina. Mume wako na mke wako akawe huru. Mungu wa mbinguni akakuonyeshe wewe ni mzito na ni mkuu kuliko wao. Mtoto wako wa kiume akawe baraka. Watoto wako wa kiume wakawe baraka. Watoto wako wa kiume wakawe baraka. Watoto wako wa kike wakawe afya. Watoto wako wa kike wakawe afya. Wawe amani katika maisha yako. Wawe amani katika maisha yako.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.